Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? E bwana, karibu kwenye taarifa mbalimbali za burudani ambazo of course zimeendelea kuchukua nafasi kinomanoma, na stori kubwa ambayo imeendelea kuchukua bana headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii anaitwa Konde Boy au ino kwamba anaitwa Harmonize. Ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, wanafanya vizuri kinomanoma kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo unasimama kwenye ramani yake ambayo watu wengi wamekuwa na expectation nayo so bana. So Harmonize bwana, kwa siku hizi mbili amekuwa akishare sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale kwenye Insta story, kwamba akiyafaki mapenzi, kwa maana kwamba akiyachukia kwa sababu ambazo tumeweza kuzifahamu. So jana pia ameshare video ambayo ilionekana anayachoma maua ambayo alimpelekea bibie Kajala na hakuweza kuyapokea. So kama vile Harmonize amekuwa kwenye jazba na kuweza kupanic, then akaandika "love lost money and time", akimaanisha kwamba mapenzi inapoteza muda na pesa pia. Na unatambua kwamba Konde Boy anapokuwa anaamua kwenye jambo lake, basi swala la kuweza kuziteketeza pesa kwenye jambo ambalo amekuwa analiamini kwake so case kabisa, na so jambo ambalo anaweza akalifikiria hata mara mbili. So tumeona pia hapa katikati tendencies za hapa na pale akihusishwa kuweza kurudiana na Kajala kupitia birthday ya mtoto wa Marioo Amal iliweza kukutanisha wawili hao na waliweza kumake headline kwa sababu wengi waliamini kwamba baada ya pale kuna kitu kinaweza kika happen, lakini it was quite different na kikuweza kutokea chochote, na pengine na mtu ambaye anaumia zaidi ni Harmonize. Ilifika hatua mpaka Konde Boy akaamua kuzirudisha picha ambazo alipiga na Kajala hapo way back ya so bana. So mshauri kitu chochote mwanetu Konde Boy bana, kwa sababu mambo yanazidi kuwa magumu kinomanoma kwa upande wake so bana. Of course hapa ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR msinoaji, the most expensive presenter of the all time. Mekiniita Mike Koda, unakometisha kinomanoma, kipo joy.